Roho Mtakatifu awe nawe.
Amina. Kwani
Unaitwa nani wema?
ninaitwa Newako Charles Mwafululila.
Wewe ni mwenyeji wa hapa Mbeya.
Mi mwenyeji wa hapa Mbeya, niko Mbalizi.
Nimefurahi sana kukutana pia na mwenyeji wa Mbeya. Sawa. Anayekutazama sasa hivi na mimi pia na shauku ya kufahamu kile ambacho unatusogezea hapa kwa sasa. Hebu tupitishe kwenye safari yako ya maisha ambayo umekutana na changamoto kiasi gani ambacho ukasema sasa hapa inabidi nipate msaada wa kuponywa, na ukaona sehemu sahihi ni kwa Nabii Mwonaji Mzee wa Yesu. Tuambie kile ambacho ulikutana nacho.
Amina. Mimi mwaka juzi mwezi wa 11 kwenye tarehe 18 nilikuwa nipo sokoni ninakofanya biashara zangu, ninauza mkaa. Siku hiyo ikawa kama saa 5 nikajisikia meno yananiuma yote ya mkono, ubavu wa shavu la kulia, kuanzia meno ya juu, ya chini na ya juu upande wote. Ghafla meno yakawa yananiuma, nikashtuka kwa mshtuko. Nikajisikia meno yanauma, nikawaza nini? Nikaanza kuhangaika pale sokoni kutafuta dawa. Mara wakawa wananipa dawa za kusukutulia. Nikasukutua, nikakuta kunazidi kujaa kwenye shavu. Basi siku hiyo hiyo ya tarehe 18 nikarudi nyumbani, nilivyoona maumivu yananizidi na dawa zile ninazotumia hazinisaidii. Kufika nyumbani hali kazidi kubadilika, ni jioni. Najisikia maumivu makali shavu lote mdomoni. Hapo hapo usiku nakuta ulimi unavimba tena upande, sio ulimi wote, upande huo huo kwenye ulimi, kwenye mkono huo huo unaniuma, ulimi unauma vibaya mno, na vidonda vikaanza kuuma sehemu hiyo hiyo ya ulimi wote na huko huko kwenye meno. Kwa kweli kesho yake kuna kucha ambayo ni tarehe 19, hali inazidi kuwa mbaya, inazidi kuwa mbaya asubuhi. Tarehe 20 ndugu zangu kunipeleka hospitalini. Hali ikazidi kuwa mbaya, nikakuta vidonda vinaanza kutoka vingi sana mdomoni, kwenye ubavu huko huko, pamoja na meno yanauma, fizi hayana tobo, hayana kitu chochote kwamba labda kinaweza kikasababisha meno yaanze kuuma. Nikapata shida sana. Ndugu zangu wakaja wakanichukua, nikaja airport ya hapa mjini kwa dadangu, tukakaa kama siku 3 hivi. Hali kazidi kuwa mbaya, wakanipeleka hospitalini. Hospitalini hali kazidi kuwa mbaya, wananipa tu dawa na kunichoma masindano, vipimo mara vingine wakute havieleweki. Basi nikaja, bahati nzuri mwenzangu akaonekana, nikashuhudiwa kwamba wewe huo ugonjwa, twende kwa baba mzee wa Yesu utapona.
Ulikusumbua kwa muda gani kuvimba huko na meno kuuma? Kwa muda gani ulichukua?
Ndani ya siku 4 ndo nikawa sieleweki, yani upande ni, yani huwezi kunitazama, niko dudu kabisa kabisa kabisa.
Kulikuwa kama kumeoza fulani.
Kukaa kama vile ndo kumeharibika. Yani kuliharibika, hata kuniangalia ilikuwa ni shida. Lakini ndugu zangu tulivyotoka hospitalini wakachukua jukumu la kunipeleka kwa waganga wa vienyeji. Huko kwa waganga wa kienyeji nilipofika kule nikaambiwa kwamba uombe kwenye mizimu, msalaba, wameweka msalaba una shanga nyeupe na msalaba mwingine pembeni una shanga nyeusi. Mganga yule akaniambia uombe hapo kwenye huo msalaba, ukitoka penye msalaba huo tena uende uombe hapo. Basi nikaona roho inanisukuma kwamba hivi utaomba ombaje, utatamka Yesu, utatamka tamkaje? Pale nikaa nina kigugumizi kweli mimi mwenyewe, nitatamka tamkeje hapa? Wakasema huyo mganga kienyeji akasema uombe useme Mungu anisaidie, Mungu anisaidie, hayo magonjwa yawarudie. Lakini mimi kwenye roho yangu nikaa na msukumo wa kukataliwa, yani kwamba pale hakuna Mungu. Basi hapo nikaomba tu za uongo na ukweli, lakini roho ikanishuhudia kabisa kwamba hujaomba chochote, bado utaendelea kuumwa. Ndo nikapata neema na mwenzangu akanishuhudia. Mwingine waliendelea kunishuhudia wengi wengi, wengine wakasema kuna nabii anakuja Mbalizi, twende tukupeleke. Lakini nilivyoshuhudiwa kwamba yuko baba mzee wa Yesu Ubaruku, ndiko nilikoenda. Niliondoka tarehe 2 mwezi wa 12 nikapelekwa Ubaruku. Tena nilienda peke yangu, nikapanda nane nane, nilivyowasiliana na mtumishi ambaye kwani alikuwepo pale, Walinipa namba, niliwasiliana naye, nilivyowasiliana naye akanipigia akasema kama unakuja leo leo uniambie ili nikuombee uweze kufika salama. Kweli nikaongea naye, nikawasiliana naye, akaniambia umepanda, nikasema nimepanda. Akasema haya, utembee na Yesu utafika salama. Kweli ndugu zangu wanapotaka kunisindikiza niliwakataza, nisema mbaki hapa hapa. Wakasema nikasema naenda peke yangu, ninakoenda nina imani ninaenda kupona, nitamkuta Yesu ambaye yuko hai, Yesu Kristo Nazareti aliye hai.
Kwa hiyo baada ya kufika hapo sasa kwenye madhabahu ya Nabii Mwonaji Mzee wa Yesu, nini kilifuata?
Nilipofika pale siku hiyo nikawakuta makuhani, mtumishi aliyekuwepo pale niliyemkuta akatuma watu wazee wa kanisa, akasema mpokeni mgeni anakuja, yuko hapo nje, yaani asije akapata shida. Nilipofika pale wakanipokea, tukaingia ndani ya kanisa. Kulikuwa na semina siku hiyo, ilikuwa ni Jumatano na ilikuwa tarehe 2 mwezi wa 12 mwaka juzi. Basi kufika hapo huduma zikaanza za baba mzee wa Yesu. Niliyakuta mafuta matakatifu, nikayakuta maji matakatifu, ndo vyanzo ambavyo walinianzishia pale pale, nikaanza kutumia na maombi makali ya mtumishi ambaye alikuwepo pale. Wakaniombea, wakaniombea, wakaniombea. Siku hiyo kweli nilijihisi, yani siku ile niliyokuwa naondoka mimi ningekuwa nimebaki huku nyumbani, sidhani kama ningeamka. Maana nilipata shida sana. Lakini nilipofika pale nikalala, kesho yake asubuhi, yani usiku mzima, kuanzia usiku saa 6 huduma zikaendelea za maombi. Niliamshwa, tukaendelea kuomba, wakaendelea kuomba, wakawa wananiombea, wananiombea. Tukaamka tena saa 11 kamili tena. Tena maombi yakaendelea. Kwa hiyo pale ilikuwa ni maombi masaa 24. Muda wote ilikuwa ni maombi, muda wote ilikuwa maombi, asubuhi saa 4, saa 6, muda wote saa 9. Sheria zote za maombi ziliendelea pale. Kwa hiyo nikaanza kufunguliwa, nikaanza kufunguliwa, maombi, maombi kwa sana. Kila wakati yalikuwa ni maombi, kila wakati ni maombi na mafuta matakatifu na maji matakatifu. Ndo mpaka saizi ninavyoonekana. Nikaanza hali yangu ikaanza kurudi, ikaanza kurudi, ikaanza kurudi. Nikakaa pale kama muda wa miezi 8. Niko pale pale nikaa naishi kambini. Lakini nikauona mkono wa Yesu ni ndiye Yehova, mpaka saizi ni mzima, naendelea niko vizuri na nimepona. Ninamshukuru na kumshangilia Yesu mkombo aliyotenda kwangu, maana bila huyu Yesu katika imani hii mimi nisingekuwepo, na ndugu zangu walijikatia tamaa, na watoto wangu pia nikawa nimeacha watoto nyumbani, familia nilikuwa nayo niliacha, walikuwa nakaa peke yao. Mpaka saizi nimerudi, nipo nyumbani naendelea vizuri, na ninazidi kumshukuru huyu Yesu ni ndiye Yehova, azidi kunipa maisha marefu.
Hakika sifa na shukrani zote anarudisha kwa Yesu Kristo ni ndiye Yehova. Hakika kupitia kwa mteule wake Nabii Mwonaji Mzee wa Yesu ametenda makubwa, ametenda uponyaji kwa mwanamama huyu ambaye umeweza kumsikia hapa akizungumza. Meno alianza kuuma upande wa kulia, ulimi ukaanza kuvimba, ukaanza kuharibika kabisa. Ndugu zake wakampeleka hospitali, wakaona hospitali huko hakufai, wakaona sehemu sahihi ni kwa waganga wa kienyeji. Kufika pale naambiwa kwamba usali kwenye huo mbuyu ambapo kulikuwa kuna msalaba na baadhi ya vitu vinginevyo, lakini mwisho wa siku akaona hamna alichokifanya. Ndipo akatafuta sehemu sahihi, na sehemu hiyo sahihi ni kwenye madhabahu ya Nabii Mwonaji Mzee wa Yesu. Hakika furaha yake sasa hivi anaizungumza popote pale. Lakini wacha nimuulize swali la mwisho tu. Yeye pengine asiwe mchoyo kwa kualika watu wengine kufika kwa Nabii Mwonaji Mzee wa Yesu kuja kupata uponyaji. Hebu zungumza na wale ambao wanakutazama, waambie nguvu iliyopo hapa kwa Nabii Mwonaji Mzee wa Yesu. Waambie kama ulivyokuwa unazungumza hapa, waite na wao waje wapate uponyaji.
Amina. Mimi kwa kweli hapa nilipo nina nguvu zote za kuweza kualika watu ili wapate kujua kwamba kwenye imani hii kwa Yesu Kristo ni ndiye Jehova, kweli kuna nguvu, kuna uponyaji. Ukifika hapa huwezi ukateseka kwa lolote lile, utakuwa na furaha katika maisha yako, na pia utakapomkubali kwamba Yesu Kristo ni ndiye Jehova katika maisha yako yote, utapona, utakuwa salama na hakuna hofu, hakuna shida, hakuna mashaka yoyote.
Amina.
Mimi kwa leo sina la ziada, niseme asante sana kwa wewe ambaye pia umeendelea kuifuatilia channel ya Mzee wa Yesu. Asante kwelikweli, maana mazuri zaidi umeweza kuyashuhudia hapa. Watu wameendelea kutoa shuhuda zao kwa yale ambao wameweza kutendewa. Na safari hii ya kutoka Dar es Salaam mpaka Mbeya hatujaja bure, tumepata vitu vizuri sana. Na wewe pia inawezekana mtu miongoni mwa watu ambao wameweza kupata vitu vizuri, ikiwemo shuhuda za waumini kutoka kanisa hili la House of Prayer Shield of Faith Christian Fellowship lililo chini ya Nabii Mwonaji Mzee wa Yesu. Mimi naitwa Steven Lutumo, lakini director wa video hizi anafahamika kama Alfeo Mbunje. Endelea kufuatilia pia kwenye mitandao ya kijamii ya Mzee wa Yesu.